Habari ya jioni ndugu wasikilizaji na wawekezaji, natumai wote mnanisikia na karibuni sana. Naona tupo in very good numbers and we are about to begin our session for today. Tunaomba radhi sana, tulisema tunaanza saa 11 but I think it's 7 minutes past five. Um, kwa kawaida tunaanzaga webinar zetu saa 12 lakini jamani, watu wanatakiwa waende wakafuturu, so we are gonna start early today. Having said that, kama poster ilivyosema, leo tunafanya discussion kuhusu financial results za TCC. Tunafahamu TCC is a listed company on the Dar es Salaam Stock Exchange, one of the best performing listed companies, one of the most attractive listed companies in terms of wanahisa wanasema nothing like a good dividend paying stock. TCC is one of those kwa kweli, very very strong. And how did they perform in FY 2025? Tutapata kusikia leo. Let us remember kwamba these are based on the unaudited financial results. Hizi results bado hazipo audited, so they are subject to audit and a few changes. However, hizo hizo tutaenda nazo leo. Sipo mwenyewe leo, nipo na the whole brokerage team with our senior manager Mr. Imani Muhingo. Atakuwepo pia leo kwenye presentation, lakini pia tutakuwa na Mr. Ami Mwamunyi, yeah, atakuwa pamoja. So in very very few minutes, wasikilizaji, tutaweka presentation yetu hapo na tutaanza presentation yetu ya TCC's FY 2025 financial results. We trust kwamba hii presentation tutaimaliza kwa wakati mzuri, kwa sababu leo Ijumaa, tunafahamu watu mida ya futari inakaribia, jua linazama, kwa mida ya futari inakaribia na mida pia ya kupumzika after a very heavy week. So we'll try our best to maintain time. So buckle up. Tunakaribia kuanza wakati wowote from now.
So, naomba jamani mnisaidie kuconfirm, mnaweza mkaona cover page ya presentation? If you can, please drop a message in the chat. Na pia kama mnanisikia vizuri, naomba pia mconfirm kwenye chat so that we can kick off. Okay, nashukuru. Nimeambiwa kwamba nasikika vizuri, so without further ado, let us kick off our session today. Joseph Justin anasema sauti iko chini. Sijui kama ni kwa Joseph peke yake, but I like to believe wengine wote mnanisikia. Kama sauti iko chini, again confirm again, but na imani mtakuwa mnanisikia. Naomba tu niwakumbushe our listeners kwamba kwa kweli tangia tuanze hizi session zetu, leo ndio mara ya kwanza tunafanya session wakati soko liko live, soko bado lipo open. Tunafahamu kwamba baada ya changamoto ya siku chache hapo, siku mbili zilizopita, juzi, so I think it is Wednesday and Tuesday, or Tuesday and Wednesday, DSE wametangaza kwamba kama kucompensate hivi muda ambao watu walikuwa walishindwa kutrade for those 2 days, basi wata extend trading hours kwa masaa 2. So soko litafunga saa 12, so there's around 45 minutes of trading. Ndio maana katika ile weekly wrap ambayo tunafanyaga, nadhani tutaianza wiki ijayo, tutapata a very good picture ya soko lilivyomaliza wiki hii, lakini tutapata pia a good picture ya soko lilivyo perform katika mwezi wa February. So let's just keep our fingers crossed. In the meantime, let's kick off with the TCC FY 2025 and financial results. Nitakuwa ni mchoyo sana fadhila nisipompa nafasi my senior manager Mr. Imani Muhingo hata ajitambulishe, aweze kuwasalimia wawekezaji, lakini pia Mr. Ami Mwamunyi naye aweze kuwasalimia wawekezaji wakati tuna kick off. Guys, please say hi to the audience.
Yes, asante Ibra. Another good day ku analyze soko. Najua kwa wawekezaji wa soko la hisa kwa kweli huu mwaka umekuwa busy kwa sababu kila mitandao ya jamii inayoenda, iwe X, iwe Instagram, iwe hadi WhatsApp, story kubwa sasa ni hisa. Yes. 2 days, 3 days hatukupata haki yetu ya msingi kama wawekezaji, lakini we are back, we are back like we never left. And today kama alivyosema Ibra, bila kupreempt, tunaongelea TCC. TCC is a stable stock na nadhani Imani will attest later as now tunapopambana katika banking sector kwamba we are diverging away from the fundamentals. I think kwenye manufacturing stocks bado fundamentals zina nguvu sana. Hivyo kwa yule mwekezaji ambaye anaangalia counters ambazo ni defensive, leo ndio siku yako vizuri ya kuassess this defensive stock, yani TCC. Why? Kwa sababu it's cash flow rich, lakini as we say, Ibra alisema mwanzoni, well, once you consider dividends into place, TCC is one of the players ambao over time hawajawahi kudisappoint. Sasa Manufacturing stocks, as I've said, bado fundamentals matter, bado zipo sehemu yake. Sasa is it a buy, is it a sell or is it a hold? Tutakuja hapa tutaianalyze, then tutakuja na conclusion. Kikubwa andaa maswali, kikubwa let's make it interactive, and that is pretty much it from my end. Asante sana Ibrahim.
Asante sana Ami. Let us hear from Mr. Imani Muhingo so we can kick off. Imani.
Asante Ibra. Asante na Ami. Asante na mwangu unaozidi kujirudia. Well, kwa kweli kama alivyosema Ami hapa tumekosa siku kama mbili, watu walikosa haki ya msingi ya kuwekeza, na leo asubuhi nilikuwa kwenye event moja, kuna mtu alikuwa anamwakilisha CEO wa DSE, akaulizwa, bwana, hiki kitu kilichotokea hapa vipi, mmejiandaaje? Maana inaonekana kuna mwamko mkubwa, hizi lawama zinaonekana hata kwa brokers wengi kwamba watu huduma inawezekana wapati kama vile wanavyotaka, na kimekuwa kilio. Kauliza sasa, inaonekana watu wamekuwa wengi sana sokoni kiasi kwamba soko limefika point system zimefeli, zimezingua. Akasema niwahakikishie wawekezaji, hiyo ilipigiwa mpaka kulikuwa na makofi ya hiyo confidence, kwamba niwape confidence wawekezaji kwamba mali zenu ziko salama na system iko sawa na tumeweka means in place ya kuhakikisha kitu kama kile hakijirudii tena. Kwa hiyo hii haki yetu ya msingi ya kuwekeza manake tutaendelea kuwa nayo. Lakini leo kama alivyogusia Ibra, tunaangalia kaunta ya TCC. Ni kaunta ya tatu kuwa listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kama my memory serves me correct, baada ya TBL 1998, baada ya Tall Gases na TBL 1998, 1999 sidhani kama kuna kampuni ikalist, ilikuja mwaka 2000 kamili ikalist TCC, bei ilikuwa 410. Leo tutaona bei ni kiasi gani, na kama ilivyogusia pia Ibra, ndio mara ya kwanza tunafanya webinar soko likiwa active. Yani hapo umeshika simu uko kisa kiganjani, ukiingia maamuzi unaweza ukayafanya hapa hapa sasa hivi. Nikiangalia ubao wa TCC naona kuna supply nyingi kuliko demand. Ngoja tuone tukipitia hapa results kama hicho kitu kiko justifiable au ni counter tu ambayo people are sleeping on, ni counter ambayo watu hawajaiangalia. It's a stable company, almost monopoly kwa Tanzania. Wanapigwa kodi kweli kweli, ni one of those almost kama luxurious good kwamba kodi zinazidi kuongezeka, kitu wanazidi kutumia, lakini pia it's really price ina price elasticity yake iko juu, it's really price sensitive, consumers wake wako very sensitive kwenye bei, bei ikipanda wanahama kwenye product. Kwa hiyo it's one of those companies kweli iko stable na dividend zake ziko very good dividend paying company. Kwa ngoja tuone, nimrudishe Bwana Ibrahim, our primary analyst, aje atupe hapa mambo ya TCC yakoje. Nilipokuwa naipitia tu ile presentation haraka haraka kagundua bwana, mimi sika sijaiangalia vizuri, sijaizingatia vizuri kaunta ya TCC. Ngoja tuone namba zake alafu tuone kama yaliyomo yamo. Karibu sana Ibra.
Asante sana Imani. Having said that, let's kick off. Sasa kwa investor mpya ambaye anaingia leo kwenye webinar, anajiuliza TCC ni nani? So let's just have a brief company overview of TCC. TCC, kama alivyogusia Imani, ni kampuni ambayo iko listed kwenye stock exchange. It was founded mwaka wa uhuru 1961. Na baada ya hapo briefly after around 6 years after privatization, hawa ambao ni the majority owners, kumradhi, it was nationalized, eh? It was nationalized in 1967, na tunafahamu kwamba capacity yake, uwezo wake wa kuproduce sigara ni 12 billion sticks per annum. Huo ndio uwezo wake huo ndio production capacity ya TCC. Kwa very briefly, TCC ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji na distribution wa sigara. TCC walikuwa listed sokoni mwaka 2000 mwezi wa 11 Novemba. Wakati TCC wana list, bei yao ilikuwa around 410 per share. As of tarehe 26 Jamani, soko liko wazi. Kwa hiyo bei ya mwisho ambayo ni confirmed by soko ni bei ya tarehe 26, bei ya jana. Bei yake ilikuwa ni shilingi 10,200. Kwa haraka haraka, investor ambaye aliweza kuingia kwenye counter ya TCC hadi leo, ile capital gain, this is not, it does not include dividend, lakini kwa capital gain anakuwa ametengeneza roughly 29 times alicho invest mwanzoni. Najua this is not the highest as we see, but it's also very, very attractive and it says a lot about TCC historically. TCC kampuni yake imegawanyika mara milioni 100 au outstanding shares zake au issued shares ni milioni 100, na kwa bei ya tarehe 26 February, the market cap, market capitalization, kwamba the closing price zidisha kwa the shares is around 1.2 trillion. So TCC wholly owns TCC Kenya Limited, japo hii kampuni it's dormant. Hii ni kampuni ambayo iko Kenya. Kwa hiyo kwa haraka haraka, that is TCC in a nutshell. Lakini let's look at the owners of TCC. Na hii ni as per the latest annual report ya TCC ambayo ni ya mwaka 2024. Tunatarajia in a few months TCC watatoa annual report yao after their books have been audited. But kwenye upande wa shareholding tunaona kwamba JTI, Japan Tobacco International holding, the holding company, wana own the majority of TCC kwa asilimia 75. This is again as of December 2024. Na wamekuwa wakihold for quite a while, lakini the general public, sasa mimi na wewe ambao tunakuwa tuna trade sokoni, it was around 6.8. Hapa tunaona Kingsway Fund wana own 5%, PSSF asilimia 4.7, United Republic of Tanzania nadhani through the Treasury Registrar ana own around 2.2, UTT through the Umoja Unit Trust Scheme wana own 2.2, kuna Africa Land Fund wana own at least 1.2% na kadhalika kama mnavyoona. So again, as of the annual report of 2024, more than 80%, 81.5% ya TCC ilikuwa owned na non-residents. Na residents walikuwa wana own only 18.5%. I'll be very curious to see how the numbers will fare as of 2025, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna some repricing ilifanyika hapo kuanzia mwezi wa sita when the trading rules ilivyobadilika, na kukuwa kuna mauzo na manunuzi, and I'm sure, oh, I like to believe hii percentage inaweza ikabadilika, sio sana, lakini nadhani inaweza ikabadilika pale ambapo wata issue their updated shareholding. So in a nutshell, hawa ndio wawekezaji au the owners wa TCC. So this is just a dashboard at a high level. How did TCC do on the key metrics in 2025? Again, based on their unaudited financial statements. Their total revenue ilikuwa ni bilioni 507.3. Hii ni top line ambayo ni ongezeko la asilimia 11.6 ukilinganisha na revenue ya 2024. So we can see quite a good improvement in its revenue ukilinganisha na 2024. Lakini tukishuka chini kidogo on the profit and loss, tunaangalia the operating profit, just before taxes. Operating profit ilikuwa ni 195.5 billion ambayo iliongezeka kwa asilimia 14 ukilinganisha na 2024. This is another improvement. The story does not end there. Tukishuka sasa chini baada ya kulipa kodi, the net profit, net income ilikuwa ni bilioni 133.1, which translates into a net margin of 38.5%. Kwamba net margin ni kile kiasi au ile ile percentage ya faida baada ya kodi ukilinganisha na revenue, kwamba katika kila revenue wanayoitengeneza ni kiasi gani kinabaki sasa kama faida baada ya kulipa kodi, baada ya kulipa all expenses, baada ya kulipa interest, baada ya kulipa everything, kinachobaki ni asilimia 38.5. That is the net margin. Lakini pia kwenye upande wa assets, the total assets they amount to 396.5 billion. Ukilinganisha sasa net profit na total assets unapata a 33.6 return on asset. Very very impressive. Lakini earnings per share pia imeweza kupanda. At the moment it stands at 1331 per share. Earnings per share ni faida kwa kila share, kwamba wewe leo mmiliki wa TCC, share yako inakupa faida gani? Inakupa faida ya shilingi 1331 as of the end of 2025, again based on the unaudited financial statements. Hili ni ongezeko la asilimia 15.4 ukikompea na 2024. So the earnings per share talks the same story as the net profit, kwamba net profit ambayo tunaiona ya 133.1 billion pia iliongezeka kwa 15.4 ukilinganisha na 2024. Na the total equity ni 264.7 billion, na ukilinganisha sasa net income na total equity tunapata a return on equity of 50.3%. In a nutshell, these are the highlights. Sawa, sasa let us touch on the revenue. Na nadhani wawekezaji wetu ambao walikuwepo kwenye session zetu mwaka jana tulivyofanya session na TCC, kidogo tulikuwa tuna uwezo wa kuchambua revenue, domestic revenue pamoja na export revenue, lakini kwa hapa we'll look at revenue in its totality, na hii ni kwa sababu bado kwenye hizi unaudited numbers hawajatoa ile breakdown. Now mwaka huu revenue imekuwa ni 507 billion shillings. Hata tukiangalia tu kwenye hii graph tunaona kwamba mapato ya TCC yamekuwa yakiongezeka very steadily, very very steadily. Hii ni ongezeko la asilimia 11.6 since 2020. Since ile COVID time. Tunajua there was a bit of a shock kwenye upande kipindi cha COVID, lakini since COVID time mapato yamekuwa yakipanda very steadily, na tunaona 2023, 2024, lakini 11.6% gain kwenye revenue. This shows kwamba TCC is very steady, very stable na mapato yake yanaongezeka. Na this is more or less kama walivyoreport kwenye their FY24 annual report, they had a target au they wanted to focus on capitalizing on demand, increasing demand within the Tanzanian market, wawe more innovative with their products na kustrengthen zile distribution networks zao, kuongeza market accessibility, bidhaa zao, sigara zao ziwe zinapatikana kwa kiasi kikubwa na maeneo mengi zaidi, na pia kuwa more competitive kwenye soko. Ukilinganisha na other brands, tunafahamu kwamba TCC amechukua a very huge market share, I think more than 90% ya soko analidominate TCC na anataka kuwa more strong, na hii imekuwa reflected kwenye mapato yake yanapokuwa yanaongezeka. I think we'll get more details as we await for the annual report ya mwaka huu itakapotoka, hopefully in a few months. Imani, tell me about the revenue. What do you think about the revenue mwaka huu na the revenue trend in general?
Asante Ibra. Naona kwa kweli the picture is clear, ina paint picha vizuri kabisa hapa. Unajua mapato TCC unaweza ukaiona kama consider, unajua kwa mfano tumezoea banking sector, tukiongelea mapato ya banking sector hapa, kwa mfano CRDB, With the likes of CRDB and NMB, ukikaa total revenue inakuja almost 2 trillion shillings. Na hapo ukiangalia TCC is 507 billion shillings, just 2020 ilikuwa 279. Unaweza ukahisi ni kampuni ndogo, lakini this, I can assure you, this doesn't tell the whole story. Hii ni net revenue. Ibra utanisahihisha, lakini hii ni net revenue. Hii ni net revenue baada ya duty ile, kuna excise duty hapo, kuna VAT, yani kuna kama about 60%, kama 60, between 50 and 70% imeshaondoka, imesha kwenda serikalini, alafu ndio unakuja unapata net revenue. It's one of the most highly taxed industries Tanzania na duniani. Na hapo in fact tukigusia kwamba haya mapato tayari yameshapigwa kodi kubwa kiasi hicho, inawezekana kabisa, sio inawezekana, Tanzania ni kati ya nchi ambazo they are considered lower, wana tax ndogo kwenye tobacco compared to malengo ya duniani yalivyo, wanavyotegemea kutax hizi tobacco companies. Kwa hiyo hii ni net revenue baada ya a significant chunk of the revenue kuwa imeshakatwa kwenda upande wa serikali kwenye excise duty na kwenye VAT. Tunaweza tukafuatia baadaye tukaona exactly ni kiasi gani. But I'm not sure kama bado wana report kwenye new report zao, lakini this is net revenue. Kwa hiyo yenyewe kufika 507 sio mchezo, lakini the growth is clear, inaonekana inaendelea kupanda. What I'll be interested in ni kuona kama bado Winston bado ni majority ya mauzo ya TCC so far. Najua Winston tangu mwaka around 2020 21 hapo Winston ilikuwa the highest selling brand, na Winston ni brand moja ambayo it's a premium brand huko duniani, lakini walikuja wakaicustomize hapa ikawa one of the cheapest cigarettes, cheaper than Sports na ile Sportsman, si cheaper than Sportsman, na ikatoka ikawa ndio inatoka kweli kweli, kwa sababu na ile premium brand duniani, lakini hapa ikawa ina serve kwa lower end, na kama nilivyogusia mwanzo kwamba wa consumers wa TCC wa tobacco wa sigara, they are very price sensitive, wana price elasticity kubwa. Kwa hivyo kuja product ambayo ina premium brand duniani, lakini hapa inauzwa kwa bei nzuri, then eventually watu wengi wakahamia kwenye Winston na ndio majority earner wa TCC. I think more than 50% ya mapato yanayoingiza TCC kwenye mauzo ya sigara yanatoka kwenye brand ya Winston. Kwa hiyo I would be interested kuona new report ikitoka kama bado that is still the same thing that goes on, lakini we can see hapa na kuanzia 2023 naona kama mapato yamekuwa kasi ya kupanda imeongezeka, na mpaka 2025 kasi ya kupanda bado inaongezeka, ukiconsider kwamba ni monopoly, kwa maana yake population inavyoendelea kukua, disposable income inavyoendelea kukua, maana yake mauzo yake going forward hata yenyewe mapato most likely yataendelea kuongezeka. The biggest risk kwenye hii growth ya mapato ni sheria ya serikali, I think ilipita mwaka 2022 kama nakumbuka vizuri, ya kwamba excise duty itakuwa inaongezeka by 20% after every 3 years. Kwa hiyo we might expect mwaka huu perhaps excise duty itaongezeka by 20% ambayo itapiga kwenye top line, itapiga kwenye mapato. So that's the biggest risk that I see, lakini apart from that the trend is clear, inaonyesha kabisa ambavyo how much there is a significant opportunity kwenye hii kampuni going forward. Karibu Ibra kuendelea.
Asante sana Imani for painting color. Well, after revenue tuangalie kidogo kwenye upande wa costs, na hapa tunaangalia upande mbili, tunaangalia zile core operating expenses, lakini pia tunaangalia ile net finance costs. Hapa tunaangalia uwiano wa interest income na interest expense. Kwenye upande wa operating expenses hapa tunaangalia marketing, selling and distribution expenses. Tunaona imeweza kupanda by asilimia 12.8, while admin expenses, hii it's the big chunk of the operating expenses, imepanda by 15.4%. Other operating expenses zimeweza kushuka, zime decline by around 54%, lakini the big chunk ni admin expenses, around 56.2% of the operating expenses za TCC. Wakati also marketing, selling and distribution tunajua inabidi TCC ili wauze bidhaa zao wajitangaze sana. Tukipita barabarani tunaona mabango yao mengi sana. Tukipita tunaona kuna zile stand zile, kuna wanaweka matangazo yao kote na kadhalika. Kwa hiyo hizi zote ni expenses ambazo TCC ana incur kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya kumarket, kwa ajili ya kudistribute bidhaa zake. Na Overall, ukichukua hizo expenses tatu zote zimekuwa kwa 7.5%. Tukiangalia kama tunakumbuka, revenue ilipanda kwa 11.6%, lakini hizi expenses zimepanda kwa 7.5%. So revenue imepanda kwa a higher percentage ukilinganisha na operating expenses, which is a good sign of efficiency, kwamba TCC ana uwezo wa kuongeza mapato yake without really penalizing themselves kwenye upande wa costs. Lakini pia tukiangalia upande wa net interest income, hapa tunaangalia interest income ukilinganisha na interest expenses. Wanachokipokea kama income kutokana na hizi placements ambazo wanaziweka na other financial assets ambazo wanakuwa wanapata interest income on, ukicompare na interest expense kwenye facility ambazo wanazo. The net effect in 2025 is tunaona kwamba imeweza kushuka kwa around 46%. So they've actually done better katika kumitigate their costs. 2025 imekuwa ni 1.6 billion. So the net interest cost au financing side, finance side cost imeweza kushuka kwa 46%. Na the biggest driver ni kushuka kwa interest expense kwa this time around in 2025 it was around 2.6 billion, ambayo imeshuka kwa 34.9%, which more or less reflects lower borrowing costs, lakini pia cash position yao ime improve, lakini kwenye upande wa interest income it has remained broadly stable, hakuna mabadiliko sana, actually imepungua kidogo by around 1.6. So in terms of the net position, they are actually on a positive side. Now let's tuangalie trend ya operating profit pamoja na net income and their margins. This is a very key part when we talk about companies ambazo zipo katika manufacturing sector, makampuni ambayo mapato yao kwa kiasi kikubwa ni volume based, margins zao ni very very key. How much are they making na how efficient are they? Na if they are more efficient, that is normally a very good sign kwamba wanaweza wakatengeneza hela kubwa zaidi kutokana na kile ambacho wanakitengeneza, hata kama margins zao sio kubwa sana, lakini volume zao, when you see improving margins, it's always a good sign. Operating profit tunaona imeweza kupanda na pia net profit, operating profit imepanda to 196 billion in 2025, na ile profit after tax, net income pia imepanda to 133 billion. Again, the trend is clear, similar to the revenue. Profitability yao imekuwa ikipanda, it is on an upward trajectory. In fact, in 2025 it's the highest they have been over the last 6 years. So in many ways, this is a oh, last year was quite an extraordinary year in the performance of TCC. Same goes for the profit after tax. It is the highest profit after tax. Again, these are just the unaudited numbers, but it is a good positive sign. Tukihamia kwenye margins, tunaona mwaka 2020 margins zilidip. Nitamwomba Ami, maybe anaweza kapaint a bit of color on why the margins dipped in 2023, lakini they have gone back on an upward trajectory. Operating margin as of 2025, huu ni uwiano wa ile operating profit na revenue, kwamba how much do they retain as the operating profit from the revenue ni 38.5%. Wana retain 38.5%. Haya ni mapato kabla tu ya kulipa kodi kwa serikali. Na ukiangalia the net margin, this is the mapato baada ya kodi ukilinganisha na revenue, yameweza kupanda mpaka in 2025 yamefikia 26.2%. Again, tukijaribu kuangalia na miaka 6 iliyopita, this is the highest they have been. There was a slight dip in 2023, lakini tunaona it was a bit high in 2022 at 31.8%. Hata 2024 it was 37.7% on the operating margin, but mwaka huu wameweza kuimprove to 38.5. Improving margins is a good sign of efficiency in a company. Imani, please just karibu paint some color on the improvement of margins in TCC's financial performance.
Asante Ibra. Na hapa napo pia picha inajieleza. I think hata kwa sababu hii inaonyesha nani ya muda mrefu, sijui hapa 2023 what might have happened. Perhaps ndio hapo labda kodi ilipopigwa, sikumbuka kama ile sheria ilianza 2022, lakini tunaona huku going forward margin ambavyo zinazidi zimeendelea kuimprove. The story tells by itself kutoka 2020 kwenda mpaka 2025, manake efficiency inazidi kukua na zote inaonyesha net margin na operating margin zote zikiwa zina improve, zinaendana. So this shows clearly kwamba efficiency ya TCC inaendelea kuimprove. Kwa hiyo sio tu kwamba kampuni inakuwa, lakini pia inaonyesha mapato yanavyoongezeka, kwa sababu ukiangalia hii trend reflects mapato ya ile graph tuliona kule nyuma ambavyo mapato yanaendelea kuongezeka. Kwa maana yake mapato yanakuwa, lakini yanakuwa kwa kasi kuliko gharama wanazotumia kuendesha kampuni, and that is very important, which means faida itakuwa kwa kasi kuliko mapato, havikui proportionately. Maana yake kama hizi margins zinaendelea kuongezeka, maana yake efficiency yao inazidi kukua, kwa gharama hazikui kwa kasi as much. Maana yake kunakuwa na compounding effect kwenye growth ya faida. So this is very important to note. Asante Ibrahim, endelea.
Asante. Ami, please say something on the margins of TCC, especially in 2025, and maybe some color kwenye the dip in margins in 2023. What's your take?
Okay. Thank you, Ibra. Nadhani kikubwa, just going straight to what you asked, 2023, I think that was the year where kulikuwa kuna ile excise duty ambayo ilileta huge dent kwenye sekta nzima ya manufacturing, not only TCC, lakini tunaona TBL pia alikuwa anatoa anaelezea kabisa kwamba excise duty inakula sana margins zake and so is TCC, lakini good enough ni kwamba the government revised that duty and we no longer it's no longer in place, na kama iko in place lakini it's not at those initial rates za mwanzo. So that is exactly what happened in 2023. Lakini TCC as TCC, so far I think the business is doing well, inafuata standards za margins ambazo all cigarette companies in the world are at. Kwa hiyo these are solid margins and that is pretty much it kwangu.
Thank you very much, Ami. After looking at the margins, let's paint some color now kwenye how TCC, how did they perform kwenye stock market. Na hapa tunaangalia two metrics. Tunaangalia the share price, tunaangalia pia zile two valuation metrics, the price to book pamoja na price to earnings. What we can agree ni kwamba tukiangalia hii graph ya the monthly trend in the average price and end of period price, hapa tunaona kwamba kuanzia June 2025 pale ambapo the DSE trading rules zilivyo, when they were in effect, the repricing of TCC began. TCC ambayo ilikuwa imekaa sana pale kwenye shilingi 17,000 ikaanza kushuka steadily. Tunaona at its lowest point it was roughly around shilingi 9,000. Hii ilikuwa ni around November, December of 2025, lakini as we speak imeanza kupanda juu. Tunavyoona kwamba bei imeweza kushuka all the way down mpaka ikaanza kupanda, we can maybe more or less agree kwamba the re-rating has completed and now TCC is trading in the multiples or in the values ambazo shareholders wanaona now this is more or less a right price to trade TCC. Na ndio maana pia mwanzoni nikasema kwamba it will be Very interesting to see their shareholding structure ya TCC wakishatoa their audited financial statements. Kama kuna labda foreigners ambao walitoka na locals, tunajua local participation kwenye stock market ili increase sana mwaka jana na hata mwaka huu ulivyoenda. Lakini as of 26th of February, hii ni tarehe ya jana, bei ilikuwa ni shilingi 12,000, representing a 17.6% capital gain tangia huu mwaka uanze. So TCC is on an upward or positive trajectory. Tukijaribu kuangalia uwiano price to book and price to earnings, uwiano wa bei ya sokoni vis-a-vis the equity au the shareholders equity, this is price to book value, pamoja na uwiano wa bei ya sokoni na mapato au earnings per share, the price to earnings ratio. Now just investors waweze kufahamu kwamba hapa tumetumia zile value za 2025. Kwa hiyo the price to book imetumia bei au ile closing price ya 2025, lakini pia price to earnings imetumia average price on ya 2025. Tunajaribu ku match the periods, performance with the periods and the prices as well. In 2025, tukianza na price to earnings ratio ilishuka to 7.7. This is a reflection of the re-rating or the repricing that happened pale ambapo bei ya TCC ilikuwa inashuka baada ya the DSE trading rules. That was also reflected kwenye the price to earnings multiple. It is not necessarily a bad sign. In fact, other investors, they will argue that when the price of a counter goes down, what happens is that the price to earnings ratio improves. The price to book ratio improves, which is normally a good sign to enter or to buy a counter. I don't know. You can make up your own mind, but hiyo ni misemo tu ya investors kadhaa. But the PE multiple went down and the price to book multiple also went down to 3.9 in 2025. This is compared to 14.7 in 2024 price to earnings ratio ukilinganisha na 7.6 price to book ratio. Of course, tunavyokuwa tunaangalia manufacturing companies, the book value more or less maybe does not provide a more better story than the earnings per share, mostly because ukuaji wa revenue wa these manufacturing companies is not really dependent on ukuaji wa kitabu cha hizi kampuni. You know that a manufacturing company can make a very big capex in a certain year, na hiyo inaweza ikatumika hata kwa miaka 10, 20 na kadhalika kutengeneza revenue wakati inafanyiwa tu normal maintenance capex, ukilinganisha kwa mfano na mabenki ambao inabidi wakuze kitabu chao ili waweze kuongeza ile interest income. So hapa we can all agree kwamba the better metric, the better valuation multiple ya kuangalia ni price to earnings multiple, na hapo mbele tutaona how it currently stands at the current prices without preempting much. Again, let me just invite Imani to na Ami pia to add a few color on how the share price pamoja na the trading multiples zilivyotembea in this past few years. Karibuni sana team.
Well, my comment is this. Unapoiangalia counter kama TCC, usually huiangalii kama growth stock, eh? Unaangalia kama cash generating stock kwa sababu more or less unakuta dividend anayolipa is payout ratio is more than 80%. Sasa with that being said, ni stock nzuri sana kwa yule mtu ambaye anatafuta cash flow, lakini if you look beyond that, when you look at the business itself, ni biashara ambayo ina strong moat. Yani ukiangalia haraka haraka unaweza ukasema yes, we are moving towards ESG, tunaangalia zaidi environmental, social and governance issues, lakini bado biashara ya sigara is a good business. Why? Kwa sababu moja, kile Ule msumeno ambao tunauona siku zote unaichapa hii sekta ambao ni excise duty ama regulatory risk. Vile vile hiyo hiyo ndio imekuwa ikiplay on another hand as a key machine ama key tool ya kuleta barrier to entry kwa new players. Kwa hiyo incumbent kama TCC anaendelea kulindwa kwa sababu player mpya hawezi kuja kwa sababu anaona "Mbona hii sekta ina regulations nyingi, how will I survive?" So that creates a moat in itself ambayo inailinda biashara kama TCC kuvamiwa na new players into the market. Lakini ukicheki vile vile it's a cash rich business. Ibra hapo umesema faida baada ya makato ya kodi almost bilioni 30, lakini ukicheki kule operating cash flow ni bilioni 40. So they have more cash than their profits. So it's a cash rich business. Na kwa mwaka jana wamemaliza mwaka na operating cash flow ya 40.2 billion na mwaka jana hiyo wakalipa dividend ya 40 billion. So you understand kwamba vile vile ni biashara ambayo once they have cash they pay the dividends, lakini just by having operating cash flow ambayo ni kubwa kuliko hata profit tells you kwamba hata hii faida haitokani na accounting, wanasema accounting gymnastics, inatokana na nini? Cash generating activities. So if we look beyond these metrics, the valuations, bado at its core the business is still cash generating business, cash rich business. Lakini leo unaangalia manufacturing stock yenye PE ya a multiple of 9 point something, man, that's a buy. Yani, na ukiangalia price to book iko, Ibra, you will correct me, iko around ngapi price to book? 3.9. Lakini ukicheki nilikuwa na calculate hapa return on equity ya TCC iko around 40. Kwa hiyo bado hata with that price to book the return on equity supports that particular valuation. So with that being said, so price to book iko 4.5, lakini you have a return on equity of more than 40%. That is still strongly supported. Kwa hiyo the valuations calls for a buy. Na mimi ukiniuliza, naamini kabisa tungefanya hapa DCF ungekuta inge range around 14,000 to 17,000. It's a buy. Kwa hiyo all that time unakuja kugundua kwamba kipindi kile iko imelockiwa, ile ilikuwa ndio bei yake, sawa, lakini saa hizi sasa inaenda kuifuata bei yake pale pale. Kati Ibra anaendelea kuongea na Imani, I will really look, nitajaribu kutranslate hizi PE na PB into a fair value price kabisa, tuone inakuwa ngapi. Moreover ni mwachie Imani, karibu.
Asante Hamis. Asante. Na unajua shida ya TCC kwa sababu kwa sentiment. This thing happened, kitu tunachoweza kukirelate nacho kwa watu ambao wamekaa sokoni muda mrefu kidogo, unaweza ukakumbuka 2018 wakati NICOL inarudi sokoni. NICOL ilikuwa delisted 2011 kwa bei ya shilingi 300, ikarudi 2018 kwa bei ya shilingi 300 hiyo hiyo. Wakati anakuwa delisted, net asset value ilikuwa around shilingi 300, maybe 310, 350. Wakati anarudi sokoni net asset value ilikuwa imeshapanda kufika 2,000 na lakini sentiment, watu wamekaa wamekuwa locked out of the market kwa miaka zaidi ya 7, walikuwa hawaelewi kitu wanataka kuuza. Net asset value ikiwa zaidi ya 2,000, bei sokoni ikashuka mpaka shilingi 120 au 130 kama nakumbuka vizuri, kwa sababu ya sentiment. Kwa hiyo I would say sentiment ya TCC imekuwa illiquid, completely illiquid kwa retail market kwa miaka zaidi ya 5, completely illiquid. Bei ni 17,000, bora TBL kidogo ilimove kutoka 12,000 sijui ikashuka mpaka 10,000. Hii iliganda kwenye 17,000 kwa miaka zaidi ya 5, watu walikuwa hawawezi kutoka. Tulikuwa tunaona block transaction tu zinapita kwa shilingi 6,000, 5,000, maybe 7,000 mpaka 8,000, lakini ilikuwa retail market haiwezi ku access kabisa. Kwa for the same reason imeenda, kumekuwa na hiyo sentiment mpaka sasa hivi watu hawataki kuisikia, lakini ukiangalia price to book imeshuka toka 11 mpaka 3.9, PE toka 28 mpaka 7.7. For context, PE ya sijui PE ya CRDB na NMB sasa hivi ni ngapi?
Yeah.
Ya CRDB na NMB.
Lakini najua ni I think it's above 10. Ya TCC ni 7.7, na TCC payout ratio yake tumeona time and again na tutaona hapo mbele it's more than 60%. Payout ratio ya dividend analipa kwa mwaka is more than 60%. Mwaka jana amelipa dividend ya shilingi 850. Kwa hiyo that tells also, that is quite clear and it tells a story, and I think hiyo sentiment ndio kikubwa. Watu tuweke hiyo sentiment pembeni, tuangalie value, and that's the main thing tumekuwa tunasema hapa, tuangalie the business behind. Hii ni monopoly, almost kama monopoly. The balance sheet is solid.
CRDB 10.8,
CRDB it's 10.8 and NMB 9.7.
NMB 9.7.
Hizo ndio PE ratio za CRDB na NMB, 10.8 na 9.7. Ya TCC iko chini kuliko ya NMB na CRDB. Payout ratio yake iko juu kuliko ya CRDB na NMB. The only thing is ni kwamba kuna sentiment na bei inaonekana iko juu. Sasa hivi bei ni ndogo kuliko bei ya NMB, ni ndogo kuliko bei ya NMB. PE ratio ni ndogo, yani bei iko chini kuliko bei ya NMB. PE ratio ikiwa chini kuliko PE ratio ya NMB, na dividend hapa tunaongea absolute value. Dividend ni twice as much. NMB mwaka jana amelipa dividend ya shilingi ngapi?
420.
428. Mwaka jana TCC amelipa dividend ya 850. Twice as much the dividend, PE ratio ikiwa chini na bei yake ikiwa ndogo kuliko absolute value ya bei ya NMB.
Na just to add on that, ukicheki margins huko kwenye banking industry, margins are squeezing, lakini huyu margins zake zina recover, zinarudi, na hapo unaongelea margins ambazo ziko 30 plus percent. Unajua the business of cigarettes, wanasema even if volume ikishuka, mtengeneza sigara bado anaweza akaendelea ku maintain revenue growth kwa sababu anaweza akamanipulate price, anaweza akafanya vitu vingi sana, akacut cost. Yani it's a business ambayo sasa yeye na player yuko almost kama peke yake, so you can see the prospects alizonazo bado.
Yes, asante. Yes, asante kwa kuongezea hiyo point nyingine. Kwa hiyo I think kweli it's quite clear TCC najua ukigusia watu ukiangalia jinsi soko ambavyo limemove tangu Januari mwaka huu, tangu mwaka huu umeanza. Counter chache ambazo utaona ile value kweli iko represented kwenye bei ziko chache kiukweli. Bei zimepanda sana, counter nyingi bei zimekimbia mno, lakini TCC na TBL you can say value inaendana na fundamentals vizuri, bei inaendana na ile the underlying business vinaendana, bado bei ziko somewhere reasonable, somewhere very reasonable. Na ukigusia kwamba dividend zake payout ratio ni kubwa, ziko juu, na TBL kweli tunaweza tukasema payout ratio mwaka jana ya TBL ilikuwa above 100%, lakini ya TCC ilikuwa less than 100% and it's been consistent with profits over the years, kwamba hata sasa hivi tukiangalia earnings per share ilipo tunaweza tukategemea tukifuata payout ratio ya miaka mitatu minne iliyopita perhaps the same, around the same area ambayo inaleta dividend yield ya kama 9%, 10%, wakati ukiangalia dividend yield ya makampuni pendwa ni kwenye 2%, 3%. Lakini hapo najitangulia, ngoja nimrudishie tena Ibra, naona I'm becoming excited over lakini mrudishie Ibra. Ibra, please proceed. Ami anataka kuongezea kitu kabla tujaendelea.
Yeah, kuna kitu mimi zamani nilikuwa najiuliza, kwa nini foreign investors wakija nilikuwa nataka waulize kuhusu kampuni ambazo nazijua mimi, lakini over time unakuta alikuwa very interested na the likes of yani TCC and so forth, lakini kuanzia saizi naanza kuelewa, I've come to appreciate the manufacturing sector. Lakini ukiangalia pia kwa investors, wale fund managers wanao focus na frontier markets, wengi wana hii logic, wanasemaga they look at three sectors, wenyewe wanaziita BBC: banks, breweries and cigarettes. Why? Simply because these are the sectors which truly represent the fundamentals za uchumi wa nchi husika. Kwa hiyo hata kwa wewe mwekezaji ambao unatusikiliza leo, unataka kutengeneza portfolio yako, consider that banks, breweries and what? Cigarettes, kwa sababu over time hizi zinalindana. When an economy is growing, banks tend to do quite well. And when an economy is facing a depression, wakati banks zina struggle, bado watu wataendelea kuvuta sigara kwa sababu ya frustration, stress, nini, wataendelea kunywa vile vile. Unajua, you always drink to remember, but you also drink to Forget. That is what I have. Ibrahim, karibu.
Asante sana Imani, asante sana na Ami. Guys, let's not get ahead of ourselves because what's coming up is even more exciting. Nashukuru kwamba kuna mkono wa Yamagaji, but nilikuwa naomba Yamagaji, just bear with us. Towards the end of the session we will allow questions, but pia tuna encourage you can just drop your question kwenye chat. Our colleagues tunaweza tukawa tunayajibu on the go wakati bado session inaendelea. Kumbuka leo bwana, watu wanataka kwenda kufuturu. Let's look at the earnings per share. Na hapa tuna kama tulivyoona pale the earnings per share, ukiangalia the net income na the number of shares is around 1331. So again this is a good growth ukilinganisha na mwaka jana na kipindi kilichopita. In fact it's historically the highest point of the earnings per share ambayo TCC wameweza kuachieve. Tunaona mwaka jana pia ilikuwa sio mbaya, ilikuwa around 1153. Huu ni uwiano wa net income ukidivide na the outstanding shares. Sisi tukasema hapana, tusiishie hapo. Let us try to estimate, let us try to project, and it's very important, this is just a projection. How do we project? Tunaangalia payout ratio ya TCC katika miaka iliyopita. Tunaona mwaka jana kwa hiyo payout ya 850 wali pay out around 74%. Payout ratio jamani ni ile dividend per share divided by the earnings per share. Ni percent ngapi ya mapato waliyalipa kama dividend. Lakini 2023 tunajua walilipa around 101% ya earnings per share. Hapo 2022 kabla walilipa around 87% na kadhalika. So tukasema let us be conservative. Let's not even go to 101%. Let us just give them a payout ratio of around 87%. How much would they pay in total? Na tunajua TCC wana kawaida ya kulipa interim dividend pamoja na final dividend. Wanalipa mara mbili. Hata hii 850 tunayoiona it's a mixture. Wenzangu mnaweza mkanikumbusha, I think it's shilingi 500 na 350 ambayo ililipwa between the interim and final dividends mwaka jana. Tuna project kwamba potentially kwa payout ratio ya 87% the dividend might be 1,160. Hii ni total, both interim na final. Ukiangalia ile dividend yield sasa, ukilinganisha kwa hiyo bei ambayo ni ya juzi ya 10,200, it brings a yield of around 11.4%. Natamani ningekuwa na Lwitiko hapa, huwa anakuwa iko makini sana kwenye dividend yield, ana compare what dividend yields tunapata, lakini we were talking about dividend yields of 3%, 4%, especially when we are looking at the banks. Ukibahatika sana maybe you'll get 5%, especially if a counter pricing yake bado inaendelea kujitafuta, but here you are talking of a double digit potential. Again, keyword guys, projected, estimated potential dividend at a payout ratio of 87%. Guys, what's your take before we move on to the relative comparison of TCC in comparison to its peers?
Ami anaweza akatoka hapa akaenda kununua Embassy. Tafadhali Ami bwana, mapafu yako bado ni muhimu, lakini kwa kweli it's fair kama nilivyogusia kwamba dividend tukiangalia hapa the last time dividend ilikuwa kubwa kuliko earnings ilikuwa 2023 slightly au maybe 2021, that's fair kwa dividend ya 800 na earnings za 596. And between 2020 na 2021, I think kipindi kile COVID, hata Vodacom 2020 alitoa dividend kubwa, alikuwa atoa special dividend ambayo ilikuwa way, payout ratio ilikuwa way above 100%. Lakini tangu 2023 tunaona imetulia kidogo. 2024 ametoa way below compared to the earnings per share. So tukichukua hiyo kwamba earnings per share maybe iwe close to 100% au above 100%, tunaona dividend inakuwa kubwa sana mwaka huu.
Na hapa pia tunaangalia huyu ni multinational, ni JTI, Japan Tobacco International, ndio anamiliki 75% ya hii kampuni. Kupata yeye kufanya repatriation, ukiachana na transfer pricing ambacho ni watu ni kuna vita kubwa against transfer pricing. Kwa ukiachana na kampuni za multinationals wakitaka kufanya transfer pricing, lakini sehemu namna nyingine ambayo wanaweza wakatoa wakarepatriate pesa. Nikisema kurepatriate maana yake wanatoa faida kutoka kwenye nchi hii kwenda kwenye nchi yao ambayo in this case ni Japan, ni through dividends. Sasa ukiconsider kuna sheria ya retained earnings tax ambayo inapiga 10% withholding tax kwenye retained earnings, kwenye pesa ambayo imepatikana kama faida lakini haijalipwa kama gawio, that becomes even more of a motivation, even more of a motivation kwa haya makampuni ambayo inamilikiwa na multinationals kuweza kulipa dividend kubwa zaidi, kwa sababu itakayobaki, na considering kwamba kampuni kama iko listed akilipa dividend anakata withholding tax ya 5%, lakini ikibaki kama retained earnings itakatwa 10%. It's even more of a motivation kwa TCC kulipa dividend kubwa, maybe aka retain a minimum amount au akatoa yote, akachukua yote kama gawio. So I would say it's fair kuproject kwamba dividend ni ya 1160, perhaps less wakiwa wanataka kufanya reinvestment, perhaps more wakiwa wana consider tu kurepatriate pesa na kuepuka hiyo sheria ya retained earnings tax. So kama nilivyosema, dividend yield iko juu, absolute value ya dividend tunategemea iko iwe juu, ya mwaka jana yenyewe ni kubwa, inategemea iwe juu compared to some of our favorite stocks. Kwa hiyo bei yake I think it's quite quite fair. Sijui nimkaribishe Ami kabla hajaenda kutafuta kama nilivyosema mwanzo. Yeah.
Would say nikiwa naona hii historical dividend graph, what I can say is consistency, lakini mi napenda kuangalia from an investor's perspective. Nadhani ukicheki dividend anazo kipindi ambacho TCC analipaga dividend ile inakuwaga ni final dividend ile ya mwezi wa 10 wa 11, ni muda ambao unakuta makampuni mengi ameshalipa dividend pale mwezi wa tano, wa sita, wa saba. Kwa hiyo ule mwekezaji ambaye ana peg in cash flow, it's a good company to look at. And kama unavyoona from 2023 moving forward, ni kama dividends zinaongezeka, na kama unavyosema Imani ameshasema yields are even getting better since kulikuwa kuna a huge recorrection ya price kutoka mwezi wa sita mpaka sasa. Kitu nachojilaumu ni kwamba tu kwa nini siku ile ilivyofika 10,000 na kitu pale, 10,000 nadhani ilishia 10,000 yenyewe and it went shy of 9,000 hivi pale, kwa nini sikuingia? Lakini majuto siku hizi wanasema misemo ya wahenga haifanyi kazi, kwa hiyo majuto sio mjukuu, tutapambana tena. It's a stable cash paying stock. Kwa hiyo kwa investor, look at it that way. And nikiangalia valuations zake iko poa sana. The fundamentals are calling it, are giving it a very strong buy. Kwa hiyo kwa kweli I see stability, I see consistency. Those are the two words I can say.
Asante sana Ami. Well, umeongelea the pricing and that's very key. We're gonna see it in the next few slides, but very briefly let's touch on the balance sheet. Kwa kiufupi, tunaona total assets zake zime increase kidogo, lakini pia tunaona na shareholders equity pia imepanda kidogo. Kwenye upande wa assets is around 397 billion, wakati the equity side ni around 265 billion. I know for sure, TCC being a manufacturing company, people will be more interested in the profit and loss ukilinganisha na the balance sheet. But now let us see how does TCC hold. Na hapa tunajaribu kuangalia how does TCC hold in comparison to peer companies ambazo pia zinajihusisha katika biashara ya kuproduce na kudistribute bidhaa za sigara. So we are looking at Eastern Company, SAE ya Egypt. Sasa hichi Kifaransa kinaweza kikanishinda kidogo, lakini Ni kampuni ya Ivory Coast hapo kama unavyoiona, lakini tuna BAT au British American Tobacco katika hizi nchi Uganda, Kenya, tunaangalia Egypt, Ivory Coast na pia na Britain. What we see is that especially ukilinganisha na kampuni za Afrika on a gross margin level, TCC ana hold way above the average and the median. On a net margin level, the margins at TCC, again, they are also above the average and the median margins ambazo these other companies zinatengeneza. What does that tell us? Kwamba TCC margins zake, the way they convert their revenue into profit is more efficient ukilinganisha na their peers. Normally, this is a sign that would tell that TCC is actually maybe a more premium company in comparison to these other companies, based on how profitable they are, based on how they can convert mapato yao au revenue yao into profitability. Lakini hapa tunaangalia upande wa enterprise value to sales, enterprise value to EBITDA, enterprise value to EBIT. Hapa tunajaribu tu kuangalia the value of a company, the market cap of a company, lakini hapa ina include items kama au kumradhi, ina exclude for example cash and cash equivalents, pamoja na hizi debt like items bado hazijawa factored in. Hapa tunaangalia the value of the company in its totality. Sasa tunalinganisha na mapato yao, EBITDA, earnings before interest, tax, depreciation and amortization. This just represents the cash profit ambayo kampuni inatengeneza kabla ya kufactor in kwa mfano interest expenses, kabla ya kufactor in depreciation. Tunajua there's some accounting in there. Kwenye upande wa interest, sometimes hii interest inaweza ikawa ni related party interest. Kwa hiyo hizo margins ambazo the way interest expense ina affect revenue inaweza isiwe similar across various companies. For that reason, tunajua different companies wanapata different facilities from different banks, wanakuwa charged different rates. So just to remove that distortion, this is where the EV EBITDA comes. Tunajua tax implications za nchi tofauti pia zinaweza zika affect the profitability of a company. That's why hii EBITDA inakuwa ina exclude the effect of tax. Tanzania tunajua tunakuwa charged 30%, nchi nyingine wanakuwa charged tofauti. Kuondoa hiyo distortion, that's why the EBITDA becomes a very good valuation margin. Lakini pia EBIT again, this is like operating profit, earnings before interest and tax. Kwa hiyo just after factoring in, let's say, depreciation, amortization, some people go further to call it EBITDA na impairment. Tunafahamu hizi hapa kwamba they are not really cash, maybe cash expenses, they are more of accounting entries. So hii inaonyesha ile cash profit. Lakini pia tumeangalia upande wa price to earnings, bei ya sokoni ukilinganisha na earnings per share. Our focus today will be the price to earnings. Tunaona TCC ana score at 9, below the average PE ya kwenye market, lakini pia tunaona below the average PE, kumradhi, or the median PE. Hii inamaanisha nini? Kwamba tunavyolinganisha bei ya sokoni ya TCC tukailinganisha na mapato yake, tukacompare na makampuni ambayo tunayaita comparable companies, bado there is a slight upside, there is an upside to be seen in this case. So what we should expect ni TCC kuendelea kujireprice, na that's if the market iki reflect au ikienda sambamba na performance au pricing ya comparable companies. Hizi tunaziita comparable companies, makampuni ambayo yanafanya biashara similar to TCC. We went a step further, tukasema let us apply those multiples to the current performance of TCC. Tukasema kwamba let's focus on the price to earnings multiple, kwamba pale ambapo Tukichukua ile net income ya TCC alafu tuka select ile, hii ni the median price to earnings multiple ya 10.8 as our base case. Tunapata sasa tuka compare the upside, it's a 20%. Tunapata kwamba TCC based on a 10.8 multiple ya PE can be priced at 14,384. Ukicompare na bei yake 12,000, it's a 20% upside. If you decide, wanasema sasa ukijilipua sasa, if you go to the bull case, ukachukua PE ya 11.9 ukaiapply to TCC's net income, napata an upside of 32%, kwamba bei inaweza ikacheza huko around 15,000 karibu 16,000. Na hapa Ami alikuwa anasema kwamba ukichukua DCF ukiliplot unaweza ukapata bei kuanzia 14,000 kwenda juu. Sasa tunaona hata ukisema on the bear case ukasema okay, I'm being more conservative on the PE, sichukui 10.8 but nachukua 9.7, I'm being more conservative and I applied to TCC's net income, still tunapata an upside at the current market price. Nimesema current market price ya tarehe 26 ambayo ilikuwa ni 12,000. Hapa tunapata an 8% upside based on the PE. Yani kama wewe ni yule investor ambaye ukiambiwa PE au kama ni ndugu yangu Litwiko ambao anaipenda sana price earnings per share, kama wewe ni muumini wa hii, basi what one thing you'll believe ni kwamba there is an upside to the price of TCC counter. But the story is not the same kwenye EV EBIT au pamoja na EV revenue, kwa sababu the picture is more mixed. Kwenye ile base and bear cases tunaona downside kuanzia 4% hadi 16%. We're not being overly optimistic, but this is more of a bear case. So these two multiples, they show or they paint a different color on the current valuation ya TCC based on their price. Hizi enterprise value kwa sababu pia zinakuwa adjusted kama nilivyogusia mwanzoni, EV EBITDA au EV EBIT, ili kuitafuta ile share price, you get the multiple, you apply it to the EBIT ya kampuni au in this case the revenue ya kampuni, alafu una factor in for cash and cash equivalents pamoja na debt and debt like items unazitoa. These are items ambazo tunajua kabisa cash can be reinvested, inaweza pia ikaongeza thamani ya kampuni, lakini hizi debt and debt like items zinaweza pia zikapunguza thamani ya kampuni kwa sababu these are payments ambazo more or less a company will have to incur, na this will be cash ambayo inaondoka kwenye kampuni ikapunguza thamani yake. But in our case, the metric ambayo kidogo inaondoa hizi distortion zote ni the price to earnings. That's why jamani, this is just in our analysis. Hatusemi kwamba it's right or wrong, lakini this is also based on the prevailing multiples sokoni. We see kwamba there is a potential upside from the current price of TCC. So having said that, what is our final verdict? Lakini kabla tujamalizia, please guys, wakati tunamalizia hapa, I'll just bring in the team to complete with their final comments. But the key takeaways ni kwamba TCC wamefanya performance nzuri sana in 2025. Tumeona more or less all the key metrics imeongezeka, revenue imeongezeka by more than 11%, net income yao imeongezeka by more than 15% ukilinganisha na 2024. Margin zao zimeendelea kuimprove, they are on an upscale. Tusubiri tuone their audited financials, but they are making around 26.2% net income from their revenue, which is actually quite impressive. Return on assets, kwa tunaona efficiency ya asset zao pia ni nzuri.
Na pamoja na return on equity. Return on equity is upwards of 50%, 50.3%. These are very very good margins ambazo kiukweli hata ukiangalia tulikuwa tunaangalia banks a few weeks ago hapa. Well, I don't think they get these numbers in terms of the returns that their shareholders make. But also on the valuation side, depending on which valuation multiples that you see, but if you are basing yourself on the earnings multiple, well, there is a potential upside. Now, momentum wise, TCC is on an upwards trend. This is evident by a 17.6% year-to-date change. Trading at a price to book of 4.5 na price to earnings of 9 with a projected dividend yield of 11.4. This makes TCC one of the counters to go for. Jamani, in our analysis, hata ukienda mtaani ukamuuliza mtu, "Jamani, niingie wapi kwenye sokoni?" Sisemi uingie TCC, but consider, iangalie TCC kwa jicho la pili. Kuna kitu unaweza ukakiona kwenye hii counter ya TCC. Colleagues, can we have your final thoughts on TCC? Because tunajua tuna a few minutes before kuna 2:30, wakati watu wanajiandaa sasa kwenda na mambo ya futari. Imani, sasa sijui soko limefungwa bwana, sijui kama kwa hichi kipindi umeweza kutake any action, but karibu sana. What's your take on TCC?
Asante Ibra. Tulisema leo ndio mara ya kwanza tunafanya webinar soko likiwa liko wazi, lakini soko limefungwa, kwa maamuzi yote mtu alionayo anaweza akachukua kuanzia Jumatatu, lakini well, tumeangalia namba, tumeangalia kampuni fundamentals. The decision to invest depends with your risk tolerance, depends with the objective that you want to invest. The way I look at it, TCC is a good company, lakini sio kwamba kila mtu ataenda kuwekeza kwenye TCC. Kuna watu ambao wanaangalia bei, kuna watu ambao wanataka capital gain ya haraka, which I may say perhaps ni speculation, kwa sababu tumesema mara nyingi mtu ukiwa unataka kuwekeza angalia the underlying business and then ndo unakuja unaangalia there is a saying kwamba fundamentals for what to buy and technicals for when to buy. Unafanya fundamental analysis ku determine counter gani nzuri ya kununua, then unafanya technical analysis ku determine ni muda gani mzuri kununua, maana unakuja kuangalia pricing. Fundamental analysis, kuna stocks nyingi nyingi tu nzuri kwenye soko letu la hisa. Kuna ambazo ni stable companies, blue chip companies. Kuna ambazo ni growing companies ambazo zina potential kubwa sana huko mbele. Kuna ambazo ni risky, somewhat risky, kuna speculative stocks, kuna ambazo sasa hivi they are not doing well, lakini mtu akiangalia anasema maybe in the next 3-4 years nikiangalia hali ya uchumi inavyokwenda, hii kampuni inaweza ikawa imeshatoka huko iliko, imekuwa sasa kitu kampuni ya maana. Kwa mimi nachukua hiyo risk sasa hivi, nikifeli nimefeli, nikikubali then it's a bet that I'm willing to take, it's a risk that I'm willing to take. Counter ya TCC, fundamentals make sense, the size of the company makes sense. Sasa kwenye technical analysis, I think hapo ndio palikuwa pakubwa kwamba sentiment, nimegusia kwenye comment kwamba kinachofanya bei ya TCC kwa nini haipandi juu, kwa sababu kwa mfano kuna mtu amegusia kwenye comment kwamba TCC sio nzuri kwa capital gain, ni nzuri kwa dividend, lakini banking stocks ni nzuri kwa capital gain, ndio maana watu wengi wanaenda kwenye banking stocks. And I don't think that's the right way to look at it, kwa sababu TCC nimegusia pia kwenye comments, between 2013 and 2014 TCC ilipanda significantly from less than 2000 kwenda mpaka 20,000 shillings. In fact, foreign investors walivyokuja Tanzania, counter zilizoongoza kupanda, foreign investors walivyoruhusiwa kumiliki zaidi ya asilimia 60 mpaka asilimia 100 ya stocks. Stocks zilizopanda Tanzania iliongoza ilikuwa ni TBL na TCC. Nakumbuka TBL turnover, sasa hivi tunaona turnover, sehemu kubwa ya turnover ni CRDB, lakini by the time turnover ilikuwa inakimbizwa na TBL kuliko counter nyingine yoyote, turnover ilikuwa kwenye TBL. TCC yenyewe ilipanda mpaka ikafika 20,000, ikaanza kurudi chini ikaishia 17,000, ikakaa for more than 5 years kwenye bei ya 17,000 kwa sababu fundamentals zilikuwa zimevuka, ikakaa for more than 5 years kwenye bei ya 17,000. Na ikaganda hapo, ikawa very liquid kwa retail investors, ilikuwa inacheza kwenye block tu kama nilivyogusia hapo mwanzo, kwenye block transactions. Kwa hiyo ilikuwa inajaribu kucorrect. During that time, again nikirudi kwenye sentiment kama ilivyokuwa kipindi cha Nicole, during that time kulikuwa na supply kubwa sana, na sasa watu walikuwa wakienda wanaambiwa huwezi kuuza. It's the same way a bank run inaweza ikatokea, kwa sababu kila mtu akitaka kwenda kuchukua hela yake benki, then ndio inaitwa bank run.
Na inaweza ikaondoa confidence, ika erode confidence, watu wakadhani mabenki hayana hela, lakini kama kila mtu anataka hela yake na benki imekopesha hizo hela kutoka kwa watu, maana inabidi ianze kuita ile mikopo yake, then inasababisha crisis. The same way ambapo watu walikuwa wakienda wakitaka kuuza, wanaambiwa huwezi kuuza, then wanatengeneza sentiment mbaya na kampuni inaanza kuwa sentiment inaanza kuwa negative na fundamentals zilikuwa zijafikia kwa bei kufika 17,000, lakini wakati imeganda 17,000 huo muda wote bei ilikuwa inapanda. Tukiangalia pale matokeo, faida kuanzia 2020 bei ilikuwa 17,000, imekuja kubadilika mwaka jana 2025. Wakati muda huo faida imekuwa consistently inakwenda juu, dividend consistently inakwenda juu, imetoka shilingi 400 sijui 500 mpaka 850, si ndio? Kwa hiyo huwezi kurudi ukaangalia ukasema fundamentals ziko kule kule ambako bei wakati inaganda 2015, 2016 bei inaganda elfu kumi kwenye 17,000, fundamentals ziko kule kule. There have been significant growth hapa kati, lakini kwa sababu sentiment imekuwa kwamba this is illiquid, kwa imekuwa associated kama sio counter ya retail investors kuingia, ila kinachoanza ni fundamentals zikiwa zina make sense, unakuja technical if the price makes sense, which the price makes sense, alafu ndio inakuja sentiment. Kinaanza fundamentals, ina convince watu kwamba this is a stock to buy, inakuja technical kwamba the price makes sense, alafu ndio inakuja sentiment pale ambapo watu wamenunua, wamekula gawio. Ili gawio la mwaka huu ndio litakuwa gawio, I think wamelipa gawio mwisho wa mwaka jana au walipa mwanzo wa mwaka jana, sikumbuki gawio lilipa
Towards the end of last year.
Towards the end of last year, ambayo ilikuwa shilingi mia ngapi? 300. Let's check ilikuwa gawio gani, lakini mwaka huu ndio utakuwa mwaka wa kwanza tangu bei imeganda 17,000, itakuwa mwaka wa kwanza watu wanapata gawio full year dividend na bei ikiwa vibrant, kwa sababu huko nyuma watu walikuwa na consider hata kama umepata gawio watu wote wanataka kuuza, ama mtu ana consider kuingia, unless wale ambao walikuwa na maso ya kuingia kwenye block transactions kuchukua share at cheaper prices. Lakini huu ndio utakuwa mwaka wa kwanza watu wakipata gawio. Sasa hiyo ndio inaanza kubadilisha sentiment. Mtu anaona nilinunua kwa bei 12,000, lakini gawio napata gawio la 1,000, maana dividend yield ni kama 8%, 9%. Nikicompare na sehemu nyingine, hii dividend yield ni asilimia ngapi? Na nikicheki growth prospects za hii kampuni in terms of profits zinaelekea wapi? Hicho kitu ndio kinaanza kutengeneza demand na kinabadilisha sentiment za watu. Sasa kujua hayo yote, cha kujua kingine ni kwamba TCC wana share milioni 100. Kwenye hizo milioni 100, milioni 75 zinamilikiwa na Japan Tobacco. Tumeangalia kwenye ile presentation ambayo ilikuwa hapa, sijui kama Ibra unaweza kurudi kwenye ile ya ownership, sehemu ya ownership pale, kwamba asilimia, yes, kwenye nani ya ownership, yes, hapo tunaona there's only 6.8% holding wa public, yani free float ni about 6.8. Tunaweza tukajumlisha na labda hawa Said sijui ni strategic investors kiasi gani, kwa sababu wana less than 1%. Allan Gray Africa Equity Fund Limited wana 0.3% na TCCIA hawa ni Afriprise wana 0.3%, japokuwa hawa wote wanaonekana ni strategic investors, sio walioweka kwa umma, na hata wakiuza wanaweza wakauza kwenye blocks, sio sidhani kama sio watu ambao wanaweza wakauza kwenye market. Kwa maana yake we have only 6.8% ambazo zina trade kwa umma, which means sentiment ikibadilika na soko wa demand ikakua ya TCC, kuzipata inaweza ikawa issue kwa sababu ziko chache. 6.8% ya TCC ni share elfu kwa milioni 100 ni share 680,000 au 68,000. 10% ni milioni 10. 1% ni milioni 1. Kwa hiyo ni milioni 6, milioni 6, share milioni 6 na laki nane. Okay. Share milioni 6 na laki nane ndio ziko zinaweza zikapatikana kwa umma kirahisi kwa sababu ndio ziko kwenye general public. Kwa maana yake sentiment ikibadilika, you can imagine share milioni 6 na laki nane sio nyingi kiasi hicho. Share milioni 6 na laki nane kwa bei ya 12,000, tupige hesabu hapa haraka haraka ni shilingi ngapi? Alafu tu compare na turnover ya siku inakuwa ngapi? Share milioni 6 na laki nane mara 12,100 ndio bei ya leo ni bilioni 82. It's a considerable amount of money. It's a considerable amount of money. But yeah, that is what bilioni 82 ndio ukiconsider kwamba bilioni 82, so that's the amount ambayo ina trade kwa umma kwa sasa, yani bilioni 82 peke yake.
Kwa hiyo sentiment ikibadilika easily unaweza ukakuta hizi share hazipatikani kirahisi, but then hiyo mpaka kufikia sentiment kubadilika there is a process, na kama nilivyosema inaanza fundamentals, itakuja technical, then baadaye ndio sentiment watu sentiment ya watu kubadilika na kurudi kuwa positive na kuona kwamba hii bei ni nzuri na hii counter ni nzuri, it makes sense kuinunua. Then until then wataona inaweza ikabaki bei iko ina dwindo dwindo. Ami, karibu.
Kuna kitu nadhani tukiweke sawa mapema. Niliona uliongea issue ya banks kuwa na capital gains kubwa, lakini huku kuwa na dividend stock, being a dividend stock. Kuna kitu wawekezaji inabidi tukielewe. Tunaangalia tu capital gains, lakini ukija kwenye professional investment, nadhani Imani wewe ndio you are closer to the CFA than anyone here. Kuna kitu kinaitwa Sharpe ratio, sawa? Gains relative to the risk, gains relative to the volatility. Yaani chukua mfano, kuna watu wawili, mmoja amepanda mpaka ghorofa ya tano, jengo ni la ghorofa tano, mmoja amepanda amefika ghorofa tano kwa kutumia ngazi, lakini kuna mmoja ameamua kukwea kupitia madirisha nje, sawa? Yes, wote wamefika ghorofa ya tano, lakini kuna mmoja alichukua riski kubwa kuliko mwenzie. Sasa kampuni kama TCC inachokupa, ndio maana inaitwa blue chip vile vile, the volatility is low, kwamba unaweza ukapata 20% gain, lakini that 20% gain ina certainty, yani tulivu, haikupi. Unajua sokoni nadhani tumeona counter zinafika hadi 2700 zinarudi hadi 1400, sawa. Tumeona counter zinatoka 400 zinaenda hadi 1000, lakini zinarudi tena mpaka 800 mpaka 600. That sort of volatility, kuna level ukifika ya investing you do not want that, unataka gradual. Kwa hiyo tusiangalie tu capital gains from just imetoka shilingi fulani mpaka imeenda shilingi fulani, lakini tuangalie over time fluctuations hapa katikati, volatility ikoje. Kwa hiyo unapokuwa na hisa kama ya TCC katika portfolio yako inasaidia kusmoothen volatility. Yes, unaweza ukawa na hizi volatile stocks, lakini unapokuwa na counter baridi kama TCC kama TBL zina smoothen zile returns zako, zinafanya volatility inakuwa sio kubwa. Na kuna level ya uwekezaji. Asubuhi nadhani tulikuwa tunaongea, kama sio asubuhi, jana, kuna level, kuna muda wa capital accumulation, lakini kuna muda wa capital preservation vile vile. Watu wakifikia level ya capital preservation, you want to move into blue chip stocks kwa sababu volatility ni ndogo. Mfano mwingine nadhani tulikuwa tunazungumzia volatility, nadhani I think NMB is a very good stock to look at. Yeye volatility yake hana makelele, lakini anafika 15,000 kimya kimya, akishuka anashuka kidogo, anaendelea kupanda juu. TBL is the same thing, alishuka hadi 7,400, I think it was a drop ya almost 20%, lakini ukiangalia kuna counter nyingine volatility yake drop yake ni 60%, alafu baada hapo anaanza kupanda gradual. So as an investor, as much as we are looking at capital gains, you have to look at volatility, you have to look at liquidity. Hivi vitu vyote ukiviprice in utakuwa investor mzuri sana ambaye sasa utakuwa na portfolio ambayo inaweza ikatengeneza mere 40% return, lakini kumbuka, when it comes to investing you do not look at huge gains za mara moja moja, unaangalia gains over time. Ndio maana Imani, unaweza ukaattest to this na Ibra, Warren Buffett hasifiwi kwa kutengeneza 100% returns, anasifiwa kwa kutengeneza 20% returns over a span of decades. Kuna yule wa Renaissance Technologies anaitwa nani? Simons. Yeye anasifiwa between 1988 mpaka 2006 fund yake iligenerate consistent 88%, on average 88% returns kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka huu inawezekana sisi kama wawekezaji tumetengeneza 100% returns, 300% returns, lakini kwa professional metrics tunatakiwa tuzigenerate hizi returns on the span of 10 years, span of good 5 years, and that is where counter kama TCC zinakuja, kwa sababu over time utataka kutengeneza volatility ambayo hizi swings hazipo kiukubwa vile, kwa sababu mwaka huu inaweza ikawa 100% return, mwakani ikawa negative Negative 60%, si ndio? Kwa let's not look at capital gains peke yake, tuangalie a broader picture of things. Sasa Imani, wewe ndio mwenye CFA yake hapa, hebu naomba put some color zaidi hapa on that. Ah, shamaliza.
Asante Ami, asante. Asante. CFA sijamaliza Ami, kwa sababu sije wakasikia CFA wenyewe wakasema bwana huyu amesema na CFA.
Sasa nilikuwa nataka niseme kwamba Warren Buffett yeye anasifiwa, lakini ukija kuangalia returns zake over a span of decade, just mere 20% return. Labda ukigusia kidogo the power of compounding na toke kwenye hii excitement ya kuchase 200% returns and so forth, lakini kutafuta gains fulani ambazo zitakuwa consistent over time.
Asante sana Ami. Asante na that is very important. Hiyo ya kwamba Warren Buffett asifiwi kwa kupata mwaka mmoja akapata 50%. Sijui unajua, kwa mfano tukiangalia mwaka jana kaunta gani nzuri, the best counter iliyoperform kuliko zote ni 400% Mkombozi. Lakini kwenye hizi conversations as we go forward it's still a recommended stock, lakini sitakushauri uchukue hela yako yote uicommit kwenye Mkombozi. It's somewhat a bit, it's a good bank, it's a good business, wanaipatia biashara yao, lakini it's still a small company, it's still a small bank. Inakuwa mdogo mdogo inavyozidi kuwa, na hiyo kwamba it's a small bank inaonyesha potential kubwa mbele, lakini inavyozidi kukomaa, inavyozidi kuwa kubwa, ndio ambapo unaweza ukarely kwenye hiyo kampuni ukaendelea kuongeza hela yako, unazidi kuweka hapo. Hiyo inaitwa smart investing. Apart from that, tunaweza tukasema sasa tuanze kubeti. Unasema mimi naweka kila kitu huko, najipasua, najimaliza, natia kila kitu Mkombozi. If we die, we die. That is something else. That is not investing, na tuwezi kushauri watu kwa namna hiyo. Kama tulivyokuwa, kama tunavyo, yani kama bwana ukajilipua kwa mfano, lazima tuangalie fundamentals, lazima tuangalie engo zote za mtu akitaka kuwekeza. Sasa ndio hiyo mfano wa Ami kwamba Warren Buffett amesifiwa kwa consistency yake sokoni na in the long term ameweza kuchagua stocks ambazo zina value mbali compared to hizi volatility za muda mfupi hapa. Kwa mfano ukishapiga mtu maana umepiga 400% kwenye counter safi kabisa, umeweka milioni 1 umepata milioni 4. Hiyo milioni 4 most likely unaona kwa kupanda kwa 400% most likely utakuwa inclined kutoka. And then ukishatoka unafanya nini? Kwa sababu tunachotafuta ni sehemu iliyo, ukisema hela yako inakufanyia kazi haimaanishi umeweka hela imemultiply, unamaanisha ile hela inazalisha pesa nyingine. Hela kama inazalisha pesa nyingine, kinachozalishwa ni gawio. Capital gain ni kwamba hiyo pesa imemultiply, lakini hela yenyewe inazalisha. Ikizalisha manake ile kampuni imefanya biashara, imekuja kukulipa wewe na umelipwa gawio. Mtu aliyenunua CRDB mwaka 2019 kwa shilingi 95, mwaka huu anategemea kupata gawio ambalo linakaribiana na ile bei aliyowekeza, ile bei aliyonunua. Hapo pesa yake imemfanyia kazi over time. In the last 7 years pesa imemfanyia kazi mpaka inakuja kufikia ile hela ambayo amewekeza yeye. Lakini ambaye alinunua mwaka 2019 bei ikiwa 95 ikapanda ikafika 200 akauza, imemultiply kweli, then ile hela ameifanyia nini? Kwa hiyo tunachotafuta ni yale magawio yawe mazuri, na hizi capital gain ni matokeo ya kama umewekeza kwenye kampuni ambayo capital gain yake ni kubwa, then tunategemea na magawio nayo yamekomaa, yamekuwa mazuri kiasi kwamba yanaweza kucover wewe life expenses zako na yakacover yakawa ni income ambayo ina make sense. Sasa that being said, tukirudi tena kwenye fundamentals, tukicompare our manufacturing companies haraka haraka, nimeona kwenye comment mtu kagusia Tall Gases, niligusia mimi kwamba TCC na TBL are some of the most outstanding stocks sasa hivi in terms of valuation na multiples na fundamentals. Lakini pia tuna Twiga Cement, kampuni pendwa kabisa ya ndugu yetu Ibrahim Zakaria hapa. Kampuni pendwa kabisa, lakini mwenyewe hizi namba ningekuwa nimezitengeneza mimi, Ibra angesema nasema makusudi. Kuna siku we had some sort of a debate kuhusu Twiga Cement.
Kwenye webinar hapa, kama ambao walikuwepo siku ile wanakumbuka. Lakini tukicompare hizi zote, mimi nitaelezea tu, alafu wawekezaji wenyewe kwenye audience mtaamua kaunta gani hapa unadhani inafaa kununua. Hizi ni manufacturing stocks. Chini tuna price to earnings ambayo ni PE ratio ambayo inaangalia bei na faida, inaangalia thamani ya kampuni na faida ya kampuni hiyo inapata. Na assumption ya haraka haraka ni kwamba kama kampuni inalipa magawio 100% ya faida inayopata, yani faida yote inayopatikana ilipo kama gawio, na gawio na hiyo faida haitabadilika in the next foreseeable future, itakuchukua muda gani wewe kurudisha ile hela uliyowekeza? Itakuchukua muda gani? Hiyo ndio PE ratio. Upande wa kushoto, hiyo ni chini. Upande wa kushoto huku tuna price to book. Bei au thamani ya hiyo kampuni sokoni compared to mali za wamiliki, ile mtaji wa wamiliki ule ni kiasi gani, yani multiplication yake ni kiasi gani, kwamba sasa hivi ikitokea tunaifunga hii kampuni, ile thamani ambayo ile bei ambayo nimenunua leo na tukatokea tunaifunga hii kampuni, nitapata asilimia ngapi ya ile nitarudishiwa mimi kama mmiliki? Sasa tukija kwa Toll Gases, price to earnings ni 8.4, 8.4, ambayo ni maana itachukua miaka 8.4 kurudisha hela yako yote, lakini price to book ni 1.6. Nikisema 1.6 maana yake yani bei imemultiply moja, imezidi ile ule mtaji times kwa 60%, imezidi kwa 60% ule mtaji ambao utarudi kwa shareholders, si ndio bwana? Ambao utarudi kwa shareholders. Tukija TCC, earnings per share, PE ratio ni 9, ni 9, lakini price to book ni 4.5. Tukija TBL, PE ratio ni 12.1, itakuchukua miaka 12. TCC itakuchukua miaka 9. TBL itakuchukua miaka 12.1 na Twiga Cement itakuchukua miaka 19.7. And this assumption makes a lot of sense kwa Twiga Cement kwa sababu we don't expect significant expansion ya hii kampuni. Kwa hiyo it makes sense kwamba hii earnings zinaweza zikabaki humo humo for the foreseeable future. Sasa ukirudi hapa tukiangalia TCC, faida imekuwa kwa asilimia ngapi? 15.4 kwa mwaka jana, faida imeongezeka. Sasa hivi tuna assume faida haitaongezeka kabisa, itakuchukua miaka 9, lakini faida bado inaongezeka, on average ni asilimia 10 na kitu, inaendelea kukua, maana hii number of years inazidi kupungua. Ili earnings per share, ili PE ratio ibaki 9, maana inabidi bei iongezeke. Hapo ndo capital gain inapokuja. We see bwana. TBL mwenyewe naye faida ilikuwa mwaka jana, I think ilikuwa, sikumbuki ilikuwa kwa asilimia ngapi, lakini hapa unaona best counter kununua kwa hizi namba hapa ni Toll Gases. Japokuwa Toll Gases waliomba wasilipe magawio in the next 3 years. Kwenye AGM shareholders wakasema hatuwezi kuwapa 3 years, tunawapa mwaka mmoja. Kwenye AGM wa mwakani to discuss tena itakuwaje kama mtaweza kulipa magawio au la. Kwa hiyo AGM ya mwaka huu watadiscuss upya. Toll Gases ana changamoto ya cash flow, wana opportunity kubwa sana kwenye upande wa carbon dioxide, lakini wana changamoto ya cash flow na capital expenditure inahitaji cash, inahitaji investment, inahitaji cash na wana negative cash flow. That's the main challenge, na wakapropose wanataka kufanya rights issue. Bado hatujawasikia wakija sokoni kufanya rights issue, lakini wakiweza kusolve hizo changamoto, wakaweza kutake advantage of the opportunity that they have kwenye carbon dioxide, then it's a very good stock. But until we get there, kwa sababu they have been having negative cash flow for the last maybe 10 or 12 years, wamekuwa na negative cash flow. Kwa hiyo mpaka walisolve hilo, then hizi numbers zinakuwa zina make sense, kwa there is more to it. Apart from that, TCC cash flow iko vizuri, hawana deni, hawana deni kwa sababu ndio the next best stock kwenye manufacturing hapa tukiangalia. Hatujamweka Tanga Cement kwa sababu Tanga Cement the latest number zake hazijatoka and there will be a significant change baada ya deni lao kuwa limelipwa, kwa sababu walifanya rights issue waweze kulipa deni. Kwa hiyo Tanga Cement hatujamweka hapa kwa sababu namba zake zisingekuwa sawa, na Tatepa naye hatuja maybe manufacturing wengine wa kuongeza, lakini TCC hana deni, cash flow imenyooka, iko vizuri, profit zinaendelea kuongezeka, it's a monopoly kwenye area yake. It's a monopoly kwenye area yake. Share ziko chache, maana yake demand ikiwa kubwa share hapo hata capital gain inakimbia haraka. Tunaona capital gain ya NMB inavyoenda consistent kwa sababu NMB ana share milioni 500, huyu anazo milioni 100. Kwa hiyo huyu capital gain in terms of demand kama hujazipata yani sentiment ikishabadilika na yenyewe ni issue. Kwa hiyo it makes a lot of sense kwa kweli. Sio kwamba tunaiuza TCC, umeona kwenye nani kwamba tunaiuza TCC, sio kwamba tunaiuza. Kiukweli some of the best stocks sasa hivi TCC Make sense. And then kuna TBL. TBL bado payout ratio yake mwaka jana ilikuwa above 100%, kwa maybe akishusha hata retained earnings tax haimpush kutoa above 100%, anaweza akatoa 100% ambayo haitafikia dividend ya mwaka jana, which brings us back to TCC, kwa sababu dividend aliyotoa mwaka jana ilikuwa 850 na ilikuwa less than a payout ratio ilikuwa less than 100%. Akimaintain hiyo hiyo payout ratio hiyo iliyofanya mwaka jana, mwaka huu bei inavuka, dividend inavuka 1000. Kwa hiyo kwa kweli sijui tuseme nini tena kuhusu counter ya TCC, lakini the price is high, the sentiment I know right now it's not as positive kwa sababu ya hiyo liquidity iliyopita miaka 5. Nimeshaisema kitu nairudia tena, lakini the fundamentals na future prospects, the only risk kama nilivyogusia ni hiyo excise duty ya serikali, kana hiyo kwamba kodi kwamba is almost a luxurious good, that is some considerable risk, na kwamba itaendelea kuwa inaongezeka. Walisema wataongeza ndani ya miaka mitatu mitatu, ambao ndani ya miaka 3 it's manageable. Sema ni pale tu ambapo watakuwa wanaongeza bila, kwa sababu hiyo ni sheria inaweza ikabadilika muda wowote, budget ikienda watu wakataka kuongeza mapato, hiyo inaweza ikabadilika. Ni kitu ambacho tutamonitor kwenye hizi webinar, tunaangaliaga budget analysis. Kipindi cha budget tutasikiliza kuona kama kuna mabadiliko yoyote, kama kuna ongezeko la excise duty, kuwashauri shareholders wachukue maamuzi. Apart from that, niwatakie, mimi nirudishe mpira kwa Ibra. I think I've said much about the counter already.
Basi sijui kama Ami anacho cha kuongezea hapo, lakini nadhani kwa investor ambaye anasema naangalia ile industrial and allied index, wapi niende nikawekeza, wapi niende ni diversify, mimi sitaki kuweka exposure yangu sana kwenye BI index. Nadhani soko likifunguliwa Jumatatu, anaweza akawa anakimbilia counter ya TCC, but let me not preempt. Having said that, naomba tuweze kuishia hapa. Tunajua kabisa huu okay. Sasa hapa jamani, kwa nafasi ya upendeleo sana, nilikuwa napenda kuchukua swali la ya Magaji. Ya Magaji kwa muda mrefu sana alikuwa ameweka mkono juu. Sasa yes, ya Magaji naona umerudisha mkono. I'm just going to unmute your, allow your mic. Yes, you can unmute your mic. Unaweza ukaweka swali lako hapo tukali address kabla ya kufunga session ya leo.
Yeah, labda kwa sababu nilikuwa nimenyosha mkono kwa muda mrefu, lakini as we tulivyo presentation ilivyokuwa inaendelea na after presentation discussion naona imecover. Labda tu unaweza uka paint some colors. Nilikuwa nataka ku compare kwamba suppose nataka kuinvest leo, nilikuwa nataka ni compare in terms of price. I know kwamba these sectors are different, eh? NMB na CRD, na NMB na TCC. Generally mimi nimeangalia kwenye price range kwamba ziko ni 12 plus na consider factors zote mimi ningeshauriwa niende kwenye counter ipi kati ya TCC au NMB? Asante.
Imani, karibu bwana. Swali zito kutoka kwa
Hamsikiki.
Yes, ya Magaji nilikuwa najaribu kulidigest swali. Unajua bwana, haya mambo ni pesa hii. Kwa hiyo lazima tuwe very very sure of what we say. Kiukweli kama nilivyoelezea kwenye nani hapa, sababu kikubwa kinachomove kwanza soko letu it's highly moved by dividends. Na bei sasa hivi tumeona zimemove, zimekwenda huku kwenye maeneo ambayo hayakuwepo zamani, kama NMB, this is the first time inavuka 10,000. Counter chache sana zimewahi kuvuka 10,000 kwenye soko letu, counter chache sana. I think ni TBL na TCC. I don't remember kama kuna counter yote imewahi kuvuka 10,000, maybe Acacia wakati iko cross listed. So I don't think kama kuna nyingine imeshawahi kuvuka 10,000. So NMB ni counter nyingine iliyovuka 10,000 mwaka huu. Kwa hiyo this is a new territory na NMB kwa sababu hivyo, kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba banking sector ina capital gain kubwa, lakini kinachosababisha capital gain ni performance, ni fundamentals. Hamna kingine, fundamentals tu, ni performance. Yani, na soko letu kwa sababu limekuwa driven sana na dividends, kwa hiyo dividend imekuwa ina drive sana capital gain. Watu wakipata dividend nzuri, kwa sababu for instance imagine leo mtu hujui dividend alipo kiasi gani, alafu umenunua kampuni, tuassume haraka haraka, umenunua kampuni kwa shilingi 5,000, alafu wanakuja kutangaza gawio, wanasema watalipa senti 50. Lazima ikudisappoint, si ndio bwana?
Lazima itakudisappoint.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake watu wanaangalia sana magawio. Sasa tu compare, angalia PE ratio ya TCC ni 9. PE ratio ya NMB, naomba Ibra nikumbushe, ilikuwa ni 9 point ngapi?
9.7.
9.7, zinafanana. Okay, tuje kwenye kitu kingine. Growth ya faida ya NMB ni asilimia 16. Growth ya faida ya TCC ni asilimia kumi na ngapi? 15. Manake zinaendana, ziko sawa. Haya, tuangalie kitu kingine. Bei ya NMB ni shilingi 14,000, bei ya TCC ni shilingi 12,000. Sasa tuje kwenye magawio. Gawio la mwaka jana la NMB ni 428. Gawio la mwaka jana la TCC kabla ya considering hii faida, gawio la mwaka jana la TCC ni shilingi 850. NMB hana, kwa sababu ya nature ya biashara anahitaji ku retain pesa na gawio lake payout ratio ni asilimia 33. Anahitaji ku retain pesa kwa sababu pesa ndio raw material ya biashara yake. TCC akihitaji ku retain pesa ni kwa sababu anataka kufanya capital expenditure ambayo hajaelezea, hajasema anataka kufanya capital expenditure, na capacity ya kutosha kuzalisha sigara ambazo ana demand nazo, ambazo demand ipo. Kwa hahitaji any capital expenditure anytime soon, na retained earnings, kwenye retained earnings tayari ana capital nzuri tu ameiretain ambayo hahitaji yeye, hana capital requirements, hana minimum capital requirements, hana minimum sijui cash reserve, hana regulator ambaye anahitaji kuangalia balance sheet yake aone imenyooka, hana sababu ya kuretain pesa. Moreover, inakuja na ile retained earnings tax ambayo inampa more reason ya yeye kuweza kulipa gawio kubwa, asibaki na hela ambayo itapigwa kodi. Sasa kati ya hizi kaunta mbili ambazo zinaendana kwenye vitu kadhaa, lakini kwenye upande wa gawio tunategemea moja itoe gawio na growth yake haitakuwa limited kwa sababu tu amekula mtaji au ametoa gawio kubwa, lakini growth ya NMB inaweza ikawa limited kama ametoa gawio. Kwa mfano NMB akiamua kutoa gawio la asilimia 80, manake growth yake ya mwakani kwa sababu ya capital ratios na capital requirement ratios, growth yake ya mwakani inaweza ikawa limited. Sio kwa TCC. TCC anaweza akatoa gawio la asilimia 200, payout ratio ya asilimia 200, na mwakani akakua kama kawaida, kwa sababu ile demand tayari ana capacity ya kutosha kuweza kuzalisha ile demand ambayo anaitoa. So in this case, bado hujagusia point ya mwisho, market share ya TCC ni more than 90%. Market share ya NMB ni less than 25% kwenye sekta ambayo ana operate. In this case, sitaki kumalizia ya Magaji, naomba wewe mwenyewe uje ujibu utanunua kaunta gani.
Nijiongeze.
Wewe mwenyewe naomba useme kaunta gani nadhani ina make sense kununua.
Ah, nashukuru sana.
Asante sana boss.
Asante sana. Basi jamani, tuwapeni nafasi audience wetu wakafuturu. And having said that, tunashukuru sana kwa attending our session today. Let us meet next week, Ijumaa kama hii, hapa hapa. Karibuni sana, niwatakie jioni njema na weekend iliyokuwa njema kabisa. Asante sana.